Chama amehusika kupiga pasi mbili za mabao Michael Hyera na pasi moja ya goli, na amehusika kufunga goli moja. Kwa hiyo maana yake amehusika kwenye kufunga mabao Jambo lakini utafika mbali.
Mabao yote.
Naungana na wewe kwenye hilo la pengine kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao alikuwa na performance nzuri.
Unaungana na mimi kuwa ndio man of the match.
Ameamua, yani matukio yake mawili ambayo unazungumza ndio ambayo yamefanya scoreboard kusoma vile ambavyo imesoma.
Ndio ameamua mchezo kabisa.
Na hata kwenye matukio mengine ubora wake kwenye kuifanya timu kuwa comfortable, zile activities zake ambazo alizifanya kiwanjani, bado pia alikuwa anaonekana kuwa ni moja kati ya wachezaji bora ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri ya kiwanjani, hasa pale timu ikiwa inatafuta kukamilisha mpango wake wa kiuchezaji kwenye eneo la kushambulia. Licha ya ugumu ambao JKT alikuwa anaweka kwenye lango lao ama kwenye eneo lao, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na zile codes za moja kwa moja za kufungua kile ambacho JKT kwa nyakati tofauti tofauti walikuwa wanakiruhusu kwenye mechi. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ama niseme mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri kwenye mechi ya jana. Pacome alikuwa na hiyo performance, lakini kwangu aliyekuwa na deserve zaidi ni Clatous kwa kile ambacho alikuwa amekifanya.
Kabla ya kwenda kuwasikia makocha wa timu zote mbili, tumsikie pia Ayubu Hinjo atuambie namna ambavyo aliutazama huu mchezo na kile ambacho kimejitokeza. Kabla ya kocha kuja kuzungumza, mimi binafsi nimevutiwa zaidi na mpango wa mwalimu Ahmad Ali, kile ambacho alikifanya baada ya kuona goalkeeper wake ametolewa kwa kadi nyekundu na maamuzi ambayo aliamua kuyafanya. Kuna namna dakika 20 za mwisho kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana kwa JKT Tanzania. Tuanzie hapo.
Kabla ya mechi nilisikiliza mahojiano yake ambayo alifanya na Patrick Nyembera.
Ndio.
Lakini pia ni kati ya makocha ambao wamekuwa bora sana kujaribu kuonyesha sifa yake timu zake zinapokuwa kiwanjani.
Sawa sawa.
Inawezekana ukawa unaiona timu inacheza pasina kuangalia kwenye benchi la ufundi yuko nani, moja kwa moja itakuja picha kwamba hii timu itakuwa ya Ahmad Ali, namna ambavyo timu yake imekuwa ikicheza KMC, Tanzania Prisons, na unakwenda unaiona sasa JKT dhidi ya Yanga.
Ni kama vile ukisikia tundundundundu ndio hiyo viwanjani eh?
Unajua kabisa, unajua viwanjani hapa. Yeah. Dhidi ya Yanga, kwa namna ambavyo aliseti timu yake, alikuwa anafahamu ni kwa namna gani Yanga ina wachezaji bora, ina benchi la ufundi bora ambalo wana uwezo wa kubadilika kwenye mechi, namna ambavyo wanaweza kuchange mpango kazi, na hata jinsi alivyokiseti kikosi chake kilikuwa ni kwenda kukabiliana na hali yoyote ambayo itakwenda kutokea uwanjani.
Basi kabla hujamaliza maneno, tukawasikie makocha wa timu zote mbili kile ambacho wamekizungumza baada ya mchezo kumalizika. Tutamsikia Miguel Gamondi, lakini pia tutamsikia kocha wa upande wa pili kwa maana ya Ahmed Ali.
No, it's not about this. We need to manage energy. We need to have the control of the game. We had the control of the game. We created 3-4 chances, but we cannot force. And the other thing, they was a low block, hold the ball in back, and we leave them to hold the ball in back. No, not too much, no problem. And for us, the most important is 3 points and keep another clean sheet as well. Because people sometimes they say we not score, but we all the game we play 16 games, we won 15, we have 12 clean sheet. What else I can say? Because now it's true, maybe we don't score too much goal, but the other team coming here and don't score, and don't create the chances to us as well. For me, 3 points is the most important.
Ya kwanza niseme kwa hichi ambacho kimetokea kama jinsi ambavyo umesema, that's a part of football. Aliwezi kuwepo goli au kuwa na moment nzuri kwenye football bila kuwa na makosa. Lile kosa litokea, mchezaji yote anaweza akafanya kwa sababu ya timu, lakini mwisho wa siku tunabeba sisi as a staff pamoja na wachezaji.
Makocha wa timu zote mbili hao mara baada ya mechi kumalizika hapo jana uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Tumemsikia Miguel Gamondi, lakini pia tumemsikia Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania. Ameipongeza Yanga, lakini pia amekipongeza kikosi chake, lakini hata Gamondi amewasifia JKT Tanzania kwa mpango ambao walikuja nao mara baada ya kugundua kwamba wapo wachezaji 10 uwanjani na Yanga wapo wachezaji 11 uwanjani.
Mara nyingi wanasema timu inayokuwa pungufu inakuwa ipo active sana, kwa sababu wanajua wana deni la mchezaji mmoja.
Sawa sawa.
Zipo timu ambazo zinaweza kushinda mechi wakiwa pungufu.
Zipo timu ambazo zinaweza kucheza vizuri zaidi kuliko vile ambavyo walivyokuwa.
Na ishai kutokea kwenye dabi moja ya Kariakoo, kuna timu moja ilikuwa na wachezaji 10
Yes, na walisawazisha na kushinda.
na kushinda hiyo mechi.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa ni nyakati ambazo mnakuwa active zaidi kwa kukumbushana pale pale kwa sababu mkitimia unaamini kwamba kila mtu anaweza kuifanya kazi yake uwanjani, lakini mkiwa pungufu wote mnakuwa sehemu moja, mnajaribu kuzuia kwa pamoja, mnajaribu kushambulia kwa pamoja na kuifanya kazi nzuri.
Hata huyu bwana mdogo ambaye aliingia kipindi cha pili Hinjo, huyu golikipa wa akiba, licha ya kwamba ameingia tu akafungwa na Chama, lakini naye amefanya kazi yake vizuri
Ya kipa ya alifanya, yes, lakini alifanya kazi kubwa sana ya.
Nzuri, yeah.
sana kusema kweli.
Yes, ilikuwa ni kipa ambaye amekwenda kufanya performance nzuri kiwanjani. Pengine ni mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu, lakini namna ambavyo alikwenda kuonesha kiwango chake, alikuwa yupo kwenye ubora yeah.
Mimi nilikuwa napenda najiamini kweli kweli, licha ya kimo chake kuwa ni mfupi, lakini
Alikuwa na wakati mzuri.
alikuwa na wakati mzuri sana. Hyera, kuna namna ambayo pengine nadhani timu sasa ziwe na semina elekezi na madarasa maalum kwa wachezaji wao, hasa kuhusiana na sheria.
Yeah.
Itakuwa inawasaidia sana. Sio kwamba hawajui sheria wachezaji, hapana, ila kuwakumbusha. Binadamu tumeumbwa na kusahau. Alichokifanya mlinda mlango kwenye hili tukio, nadhani unajua mpaka yeye mwenyewe hakuamini kile ambacho amekifanya.
Yeye mwenyewe hakuamini na hata wachezaji wenzake walikuwa wanaona, yaani kwa nini umefanya hivi kwenye tukio kama hili, wakati unajua kabisa kwamba umeshatoka kwenye kisanduku ambacho unatakiwa kufanya hichi ambacho umekifanya. Umekuja nje ya 18 bado umeonekana kwamba unataka kuuzuia mpira kama ambavyo unatakiwa kuzuia, kama ambavyo unatakiwa kuzuia ukiwa kwenye eneo lako la kujidai.
Yeye kaudaka kabisa, yeye kaukumbatia.
Umepewa hiyo mandate ya kwamba unaweza ukatumia mikono yako kwenye kufanya save ama kuzuia mpira, lakini unatengewa eneo lako kwamba kwenye hii miguu 18 ndiyo eneo ambalo unaweza ukafanya mambo yako yote haya.
Kwa unaungana mimi moja kwa moja kwamba iko haja ya timu kuona wanawakumbusha wachezaji sheria za mpira,
Yeah, ni muhimu kujua sheria kile ambacho anakifanyia kazi.
kwa sababu kama utakumbuka hivi karibuni kuna matukio tata mengi ambayo yamejitokeza. Mbali na tukio hili, nakumbuka kuna mechi moja Ruangwa, mtangazaji hivi alikuwa ni Hinjo kijana wa Sinza, ulikuwa ni wewe mechi unaitangaza Ruangwa,
Ilitokea hivi kwa kijana wa Sinza
Yeah.
ilikuwa Azam nafikiri na Azam na Namungo,
Namungo dhidi ya Azam.
Yeah.
na ukashangaa kama alivyoshangaa Kidedea. He?
Sasa bora huyo yule kapiga ngumi kabisa.
Yule wangu kabisa, yani aliuzuia mpira nje ya 18 kwa kutumia mkono, na badala yake mwamuzi wa mchezo akampa kadi ya njano badala ya kumpa kadi nyekundu.
Yule alipiga ngumi. Mpira ambao ulidunda tena, wewe akaenda akaupiga ngumi. Alimuonesha kadi ya manjano.
Kwa sababu kwa nini apewe kadi nyekundu? Adhabu ya kadi nyekundu kwenye tukio kama ile inapewa kwa sababu golikipa umezuia shambulizi la moja kwa moja la kuelekea kwenye possibility ya kupatikana kwa goli.
Wanaita Dosco, deny goal scoring opportunity, si ndio?
Opportunity. Yeah, yani
Fanya kipenga kunasaidia bwana.
Ah, mimi mtu wa maana wewe bwana, wewe bwana, wewe vipi bwana hicho bwana?
Fanya kipenga kunasaidia.
suti jamaa bahati mbaya hiyo kaka.
Hii suti ya nyinyi nashangaa yote mmevaa vifulana vyenu vya kawaida.
Kiingereza kijana. Ah, muhimu.
Kipenga kimekusaidia.
Suti ya thamani hii kaka bwana.
Na lazima wanatafuta, sababu ukibaki huwezi kuwa na Kiingereza hicho.
Huwezi kaka.
Ndio maana umekuwa na hicho Kiingereza.
Suti ya thamani.
Lakini
Acha uenda wazimu wewe.
tunachozungumzia ni kuhusiana na ile kanuni
Juzi kwenye mechi ya Tabora, nadhani Tabora na
dhidi ya JKT Tanzania dhidi ya
JKT
JKT Tanzania dhidi ya Tabora, kuna tukio ambalo linataka kufanana na hili vile vile.
Tabora, ambapo Chima alipata kadi nyekundu.
Iko haja ya timu kuwakumbusha wachezaji
Yaani
majukumu yao na kanuni
majukumu na kanuni na taratibu na sheria za mpira wa miguu.
za football. Japo wakati mwingine Ahmed, unajua inawezekana ikawa sio kwamba ajui. Yaani wakati mwingine unaweza ukaona, ndio maana nimesema
Kukumbusha, naona nasema kukumbusha.
maji ya shingo.
situation za mpira, situation za football zinaweza kukufanya commit kosa wakati unajua kabisa hili ni kosa, lakini
Yeah.
Yaani yule angeenda akajitandaza tu hivi, akaonekana kalinda.
unalazimika commit. Yaani unalazimika commit kosa. Lakini una commit kwa sababu yaani kwa mfano inatokea kama ile issue ya Suarez ilivyotokea kwenye kombe la dunia. Sio kwamba alikuwa ajui kwamba mpira nikiudaka hapa mimi napata kadi nyekundu na inakuwa ni penalty. Alikuwa anajua, lakini anafanya kwa sababu emotionally anajua hapa mimi lazima nifanye kitu.
Lakini imesaidia.
Yaani mimi naachaje huo mpira unipite hivi hivi. Kwa mimi lazima nifanye kitu angalau nionekane mimi nilifanya kitu kingine cha ziada. Lakini kwenye tukio kama ile, kwa mfano ingetokea goalkeeper kaenda kauzuia ule mpira afu ile foul imepigwa, alijawa Halijawa goli let's say.
Hinjo, kwa nini ulistuka sana ile mechi ya Ruangwa kuona mwamuzi kwanza alipuliza kipenga kwamba ni foul,
Unaweza kuwa na hiyo nyingine, lakini nafikiri ni situation. Yeah.
lakini kakuona umestuka pale,
Nilitegemea kushtuka kwanza ni kipa kwenda kufanya blanda kwa sababu ni nje ya eneo ambalo anapaswa kutumia mikono. Umeenda umeupiga ule mpira na ngumi. Kwa hiyo unashtuka how, yani ni kwa nini? Kwa sababu bado alikuwa anaweza akafanya kitu cha ziada zaidi kwenye ule mchezo.
kacheza na mikono, hata kucheza na kichwa alikuwa anaweza.
Lakini unashtuka zaidi uamuzi ambao ulitolewa kwake. Alionyeshwa kadi ya manjano.
Lakini mbona kama alikuwa anajisearch hivi mara ya kwanza akaenda kuuliza tena kwa
Akaenda tena kwa fourth official.
Fourth official.
Kwa fourth official
wewe ulimuona alikuwa anajipapasa kwenye inapokaa ile nyekundu ile,
mwingine nyekundu anaweka hapa, mwingine anaweka kwenye mfuko wa nyuma, mwingine anaweka kushoto, yani kila mtu ambapo na kumbukumbu yake.
lakini alikuwa kama anajipapasa hivi. Kama wewe pesa zako unavyoziweka mkono wa kulia
Hapa hapana, umekosea. Kwa kushoto.
au unaweka kushoto.
Kushoto.
Sasa Hyera wewe ndio unaweka kulia.
Anayo, yani anaweka nini?
Mimi unajua unashangaza kitu kimoja.
Kwenye
Hela zako mwenyewe unaanza kujipageti huku unaweka za change change kidogo, 5,000 5,000 unaweka huku, 10,000 10,000 za kwako mwenyewe kaka.
Eti huo sentence. 2 2 mwenyewe.
Hiyo nikumbuke.
Acha mambo yako.
Ukumbuke kwamba ikiwa lateni unabidi ulitoe mfuko gani? Ilibidi utoe 1000 unatoa mfuko gani? Sio kachanganya kwenye sehemu ya kutoa 1000 ukatoa 10,000 afu mtu akaiangania.
Ukatoa 10,000.
Ndio unakuja kusema da, yani leo bwana sina hata shilingi, yani leo nimebakia na buku tu, afu unatoa hivi atoka nyekundu.
Unakuta unatoa 10,000, mtu akwambia si useme na 1000 she.
Kutoka 10. 9,000 ya mtu.
Hii umeitoa wapi?
9,000 natuma.
Kumbukumbu muhimu kaka.
Bwana, ni mechi ya Young Africans jana dhidi ya JKT Tanzania. Kusema kweli mimi nawapongeza Yanga kuendelea kuonyesha ukomavu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Michezo yote ya ligi msimu huu bado hawajaruhusu lango lao kuguswa na hawajapoteza mchezo wowote. Gamondi jana anasema miongoni mwa vitu ambavyo binafsi yeye amevutiwa navyo ni kwamba wamepata alama tatu.
Yeah.
Haijalishi ni ushindi wa namna gani, iwe bao moja, mawili, tatu, nne, tano na kuendelea, lakini jambo la msingi ni kwamba wamevuna alama tatu kwenye mchezo huo, na cha kuvutia zaidi ni kwamba mlinda mlango wao mpaka sasa bado hajaruhusu lango lao kuguswa. Sijui kama mmemwelewa.
Yeah.
Mwelewa.
Yani
Utasifu
anazungumza nini Gamondi anaposema muhimu ni ushindi wa alama tatu na mlinda mlango wetu hajaruhusu nyavu zake kuguswa? Tuanze na Hyera alafu Hinjo utakuja kumalizia.
Kwenye hiyo fact ni kwamba Gamondi unamuelewa kwa maana kama timu ambayo inapigania ubingwa. Nasema timu ambayo inapigania ubingwa ni ile timu ambayo pengine inampa wakati mgumu mpinzani wa kuona kwamba kuna possibility ya kufunga goli. Sasa ukiangalia kwa mwenendo ambao Yanga amekuwa nao kwenye mechi tu za ligi kuu ambazo wamecheza mpaka sasa mechi 6 mfululizo, zote wao wanapata goli, lakini kwenye nyavu zao kumekuwa na loki nzito ambayo imeshindwa kufunguka na wapinzani kupata hilo goli. Lakini hata ukiangalia pia kwenye mwendelezo wa mechi ambazo Yanga amecheza, unavuta picha ni lini hasa Yanga waliruhusu goli kwenye mechi zingine ambazo amecheza kwa siku za hivi karibuni. Maana yake ni kwamba utaenda kwenye mechi ambayo
Manake utarudi mpaka na Azam, ile mechi na Azam ile sio msimu huu sasa.
kwa msimu huu mechi ya kimataifa dhidi ya wa Burundi.
mechi za kimataifa kwa msimu dhidi ya ilikuwa dhidi ya wale wa AS Vita, I mean Vitalo
Hata CBE si walipata goli moja.
Yes, Vitalo
CBE kwenye mechi ambayo alicheza ya pili pia nao walipata goli moja.
ya pili Zanzibar pale Mwa.
Walipata goli moja.
Lakini kwenye mechi za ligi hakuna mechi ambayo wameruhusu bao.
Maana yake
Sio msimu huu hawajafungwa Yanga.
Ya tena kuna wakati unaweza kusubiri kutoka kwa mpinzani ambaye wanaendana kama Simba, Azam, kuona ni kwa namna gani ambavyo safu ya ulinzi inaweza ikafanya kazi, lakini dhidi ya Simba pia wameondoka na clean sheet.
Lakini jana bana ilikuwa almanusura, yani iliishia hapa,
Hata ile juzi ilishia hapa
yani kama vile wametoka kwenye tundu ya sindano. Yani nimezungumza kwa hisia.
ndio nakuelewa
performance.
Kuna bwana mdogo anaitwa Muhammad Bakari,
ya Ahmed Bakari.
Yeah.
anavaa jezi namba 11.
Yes.
Bwana mdogo alikuwa kwenye kiwango kizuri sana jana. Kuna attempts moja kama unaikumbuka, wachezaji wote wa benchi la ufundi wa JKT Tanzania walinyanyuka,
Yeah.
Najua hii ni chuma.
akiwemo Kichuya.
Yeah.
Ambao hii sasa shughuli hapa imemalizika hapa, tunaweza tukapata bao ambalo litaturudisha mchezoni. Isivyo bahati ile Djigui Diarra bwana,
Akamwambia hapana,
Fanya kazi yake nzuri sana.
yule bwana yule goalkeeper wewe.
Mwanzo kabisa tulikwambia hapa kila timu inapenda ya
Yaani Yanga katika kitu ambacho wamefanikiwa kumuongeza mkataba yule Djigui Diarra.
kwanza unaitwa uti wa mgongo. Uti wa mgongo wa timu yoyote unaanza kwenye safu yake ya ulinzi, sasa kwenye eneo la kipa kwenda kwenye safu ya ulinzi, kiungo, kisha mshambuliaji.
mshambuliaji
Huu ni mstari ambao unaweza kukusaidia wewe kuwa kwenye wakati bora kwa muda mrefu kama wachezaji hao wataendelea kuwa kwenye kiwango chao. Namna ambavyo Djigui Diarra amekuwa akisaidia timu yake kushusha pressure pale ambapo wanakuwa kwenye hali ngumu. Unamwona sometimes anajaribu kuwaelekeza wachezaji wake, kuact kama kiongozi nambari moja uwanjani. Kipa analiona eneo kubwa sana la uwanja, namna gani ambavyo timu yake inashambuliwa, amesimama wapi mlinzi wa kulia, kasimama wapi beki wa kushoto, kasimama wapi kiungo, kasimama. Kwa hiyo kelele yake inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuona kwa namna gani wanaweza kutibu tatizo wakiwa mbali zaidi, lakini ni kwa namna gani ambavyo yeye binafsi anaweza kuifanya kazi ya ziada zaidi kuisaidia timu.
Umezungumza vizuri sana, ila ile kushusha presa ile nimesikia.
Umesikia najua.
una dogo
Umenikumbusha kuna mchezaji mmoja wa Ujerumani, Luca Toni. Luca Toni Muitalia, sorry. Mjerumani Toni,
Itakuwa alikuwa yuko maliwatoni hiyo.
Miroslav Klose. Miroslav Klose aliwahi kusema wakati yeye anachipukia kwenda kucheza kwenye timu ya taifa, Oliver Kahn akipiga kelele, wewe mshambuliaji unasikia, yani kama kuna radi na chana hapa, yani ile kelele yake, namna ambavyo ana command wachezaji wake kuifanya kazi uwanjani hapo, yani anakwambia ilikuwa akizungumza Oliver Kahn, yeye mshambuliaji ambaye yuko kule juu anasikia kitu gani ambacho kipa anakitaka
Twende, sogea, shika. Na ndio inavyotakiwa kwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza mpira, wanaweza wakaungana mimi moja kwa moja. Mlinda mlango pamoja na ile safu ya ulinzi, ndio unawaona wachezaji wote, ndio unaiona timu yote, unaiona timu yako, unawaona pia wapinzani wako. Unayo nafasi kubwa sana ya kuwa kama mchezaji kiongozi, na aghlab
na
waliokuwa wanapewa vitambaa vile vya ukapteni pale kwenye ule mkono wa kushoto. Juzi nilimwona Jamal Abbas Dodi akiwa kwenye stendi ya makumbusho pale, kuna mwamba mmoja alikuwa kavaa usinga kavaa kapteni. Jamaa akamvua ule, akamwambia vua kapteni bwana, huwezi kuwa kapteni, kuna vitu huvijui.
Msinga anatembea nao.
Maana yake walikuwa wanapewa mabeki kwa sababu ya kuzungumza na kwa sababu wao wanaiona
ya kuzungumza wanaona timu ya ilivyo.
timu yote. Baadaye ndo kinadunga huko viungo, mawinga ndo alikuwa kibiashara zaidi.
Na sasa hivi ni kibiashara zaidi. Nahodha ni mchezaji ambaye anavutia kwenye timu, icon, yani tunafahamu inawezekana si kila anayevaa kitambaa ana uwezo kuwa kiongozi uwanjani, lakini wakati mwingine ni kwa sababu za kibiashara. Ndio maana kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kuona kwa namna gani mtu kioo ndani ya timu anapewa kitambaa cha
Walau kwa nusu dakika tunataka nifahamu kwa Michael Hyera, ni wapi ambapo JKT Tanzania ya jana walifanikiwa kiasi kwamba ilikuwa chupu chupu wafunge bao?
Hao walifanikiwa zaidi baada ya kuona kwamba wanatakiwa kuwajibika zaidi baada ya ile kadi nyekundu ambayo walikuwa wameipata kwa mlinda mlango wao Dennis Richard. Lakini kingine ambacho pia kilikuwa ni bora zaidi kwao ni ule uimara ambao alikuwa nao kwenye kupunguza gap kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, kiasi kwamba walivyorudi kwenye kipindi cha pili kulikuwa na ile compactness ambayo ilikuwa inafanya ugumu kwa Young Africans pengine kupitisha zile pasi zao ambazo zingeweza kuwapa kitu kizuri kwenye mechi. Kwa nafikiri kwa hilo unatakiwa kurudi kumpongeza zaidi mwalimu wa JKT Tanzania kwamba aliwapa wachezaji majukumu ambayo alikuwa anaweza kuyatimiza vizuri kwenye kiwanja na kuwanyima Yanga nafasi hiyo.
Bana, asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya jamil kabisa. Hii ni Viwanjani ya Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko na Ayubu Hinjo, kijana wa Sinza huyu, bila kusahau pia niko na Michael Hyera. Tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiasi, lakini endelea kusalia papo hapo ulipo, punde tu tunarudi.